Funga mwaka, sikiza wimbo cha hizo takataka. Oya.
Mwaka jana 2024 tuliofunga vizuri sana ngoma kali. Miongoni mwa track ambazo zilitoka ni Nafunga Mwaka ya Ibraah. Umeisikiliza hapo. Producer ni Mecklion. Ni kati ya track kali tu ambazo zilitoka mwaka jana. Na leo tuko naye hapa live tunapiga naye story kupitia THEBIGCABIN. Tulikwambia tukirudi kwenye saa ya tatu mwanetu yuko hapa. So kama kaa,
Kama kawa mzee.
karibu sana mshikaji wetu.
Asante sana bro.
Uko fresh?
Niko sawa kabisa.
Okay, yes, isogelee kabisa hapo.
Iweke vizuri kabisa, tamba ndugu yangu. We tamba yani.
Yeah, ni unyamwezi kabisa.
Uwanja ni wako hapo.
Nyumbani kabisa.
Yeah.
Yeah.
Alafu najua hii ni for the first time, kwa mara ya kwanza kabisa unasikika maskani, si ndio eh?
Yeah, kweli kweli kabisa.
Yeah. Kuna mimi nimesema umehusika pia kwenye hii project kwa asilimia ngapi kwenye issue za kuproduce na nini?
Project ya Nafunga Mwaka. Hiyo ni project nimehusika kwa 100%.
Okay.
Yeah.
Ukianzia kwenye kutengeneza beat.
Ngoja kwanza, hii tuliotoka kusikiliza.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah, sure.
Tupe details kidogo. 100% how?
Hapo 2% ukitoa ni za aliyeimba sasa.
Aliyoimba.
Ah, yeah.
Zile tano za mwisho ni za aliyeimba, 95 zote zilikuwa mikononi mwako, si ndio?
Yeah. Yeah, for sure, for sure, for sure. Yeah. 95 ya mikononi mwangu. Yes.
Ilikuwaje? Ibraah alikutafuta, wewe ndo ulimtafuta yeye?
Ibraah ni mtu ambaye tulifahamiana pale ofisini kwetu.
Wapi hapo ofisini kwenu?
Mimi niko chini ya Kimambo Beat.
Ah, Kimambo.
Bwana Kimamba on the beat, yes.
Yeah, Kimambo Beats. Zinapotengenezwa hit kali sana za Bongo Flava.
Si ndio?
Yeah.
Kiwandani.
Right. Kiwandani kabisa.
Hivi pale mko wengi sana huko peke yako?
Mkafahamiana hapo.
Pale tuko watatu.
Familia ya pale yani.
Familia pale tuko watatu.
Tukimtoa yeye mwenyewe sasa.
Tukimtoa bosi Kimambo, lakini pia kuna kakaangu mwingine anaitwa Freeman. Kwa majina yake maarufu anatumia The Mixing Killer.
Ah,
Ah, The
Yeah.
Mixing Killer.
Mixing Killer.
Najua hiyo.
Wow.
Yeah, The Mixing Killer.
Kazi nzuri sana bana, kazi nzuri
Alafu na wewe
Bwana uko sehemu nzuri kumbe aisee.
Yeah.
Hiyo sehemu afu na watatu ndio wewe.
Watatu sasa ndo mimi sasa.
Ambaye wewe tukisikia nani?
unaenda kama nani?
Hapo bwana Mac, Mac.
Meg.
Alafu sio hii tu, unajua hata
Ah, hongera bwana.
Yeah.
ile tano pia ya Ibraah eh?
Yeah.
Au unaweza au list ni ndefu si hatufahamu.
Urefu wa
Yani list ya kazi ambazo umeshazifanya na Ibraah,
Kazi.
yeah.
umezifanya na Harmonize, inawezekana pia zikawa ni nyingi.
Yeah.
Sisi hatuzifahamu.
Ni nyingi na nyingine zinatoka hivi karibuni nadhani.
Okay.
Yeah.
Ngoja, mimi bado hajanijibu, mmemshambulia, kuna maswali mengi. Ilikuwaje the idea ya hii ngoma ambayo tumetoka kuisikiliza ya Ibraah?
Yeah, Nafunga Mwaka.
Yes, Nafunga Mwaka.
Yeah.
Mlifahamiana studio ambapo wewe unafanya kazi hapo.
Yeah.
Ilikuwaje mkapeana namba, yani alikufahamu kwa sababu ni msanii tu anakuja au alisikiliza beat akaipenda?
Ibraah mimi nilifahamiana naye toka mwaka jana mwezi wa 4. Alikuwa anakuja studio pale, namuita mwanangu sikiliza beat. Sometimes alikuwa hapati muda. Sikupata hata muda kupata namba yake.
Okay.
Yeah. Lakini kuna meneja yangu mmoja siku moja nikamwambia bwana namhitaji Ibraah.
Meneja wako wewe au meneja wa Ibraah?
Yeah. Ah, no, meneja yangu.
Na wewe una meneja?
Yeah, na meneja wa ofisi pale.
Asante.
Yeah, meneja wa ofisi ni meneja yangu pia.
Ah. Ni meneja wako.
Yeah.
Okay.
Yeah, so nikawa nimeongea na bwana Don Rich, nikamwambia bwana namhitaji Ibraah.
Ibraah.
Kwa sababu yeye na Ibraah ni watu ambao wana connection, akamcheki Ibraah, bwana njoo studio. Bila kusita Ibraah akaja studio, akasikiliza beat ambazo tumepiga piga pale, akaniambia safi sana mwanangu, inabidi tufanye kitu.
Tufanye kitu.
Lakini kwa ile safi sana yake nikaona kabisa hapa kuna kitu kimemisi hapa.
Aje, kuna namna kama hajaelewa.
Yani kuna namna kama haiko sawa. Pale karekodi ile naita kama alinitia moyo.
Ah, kumbe tuwe makini na safi sana zile.
Alirekodi ya zile na zenyewe ni za kuwa nazo makini sana. Kwa mtu yeyote anaye focus kitu lazima
Ah. Sasa tuangalie nini kwenye mtu akikwambia safi sana? Yaani tumwangalie nini ili tujue kwamba hapa kuna kitu kina miss.
nadhani the atakavyopokea mada yako na atakavyoijibu,
Atakavyo react.
Na, yes.
atakavyo react,
Yeah.
Na nilichoelewa hapo ni kwamba alielewa haraka Meki sawa ya Ibraah kwa sababu walikuwa wako live, sio kwenye simu, si ndio?
yeah. Sio kwenye simu, yeah.
Kwa hiyo ukamuelewa kabisa macho na mdomo vitu viwili tofauti wanachoongea.
Yeah, tofauti na kwenye simu.
Ehe, baada ya kuona kitu hakiko sawa ukafanyaje?
Tukarekodi nyimbo fulani hivi, ilikuwa si mwezi wa 6.
Mwaka Jana.
Mwaka jana tukarekodi, haikutoka mpaka leo haijawahi kutoka.
Ehe.
Lakini baadaye kuna siku nikawa nimekaa naye tukasikiliza sikiliza. Kuna nyimbo nikawa namsikilizisha za mama yangu pia yuko hapa Makambako anaimba.
Nani huyo?
Teresia Bundala.
Ah, mamako.
Ah, TRC, yeah.
Yeah.
Mm.
Anaimba. So nikawa nimemsikilizisha sikilizisha baadhi ya nyimbo zake. Mle kwenye ile album ya Teresia kuna nyimbo inaitwa Wakati wa Mungu.
Eh. Wakati wa Mungu ukifika.
Yeah.
Naijua hiyo. Mhm.
Kuna nyimbo, kuna sound aliipenda mle. Kuna vitu vinaitwa percussion.
Mm.
Alivipenda Ibraah. Akaniambia bwana nataka percussion kama hizi. Alafu wewe fanya vile feelings zako zinakutuma wewe upige hii beat. Lakini mimi nataka tu tupate kitu percussion kama hizi hizi noma sana.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ikabidi nifanye percussion za muundo ule lakini kwa idea yangu nyingine mpya. Ndio maana kusikiliza ile Wakati wa Mungu percussion zake na percussion zile kule ni zinaendana, yeah.
Mm. Zinaendana. Kuna namna.
Ni aina moja ya muziki.
Okay. Lakini huu wa dini, huu wa duniani.
Yeah.
Aha.
Lakini idea ilianzia ulivyoisikiliza ngoma ya Teresia Bundala ya Wakati wa Mungu, then ukatengeneza hiyo ngoma ya Ibraah, eh?
Ya Teresia Bundala, yes. Yeah, then nikatengeneza hiyo nyingine. Yeah.
Okay.
Haikukudisappoint. Najua baada ya hapo uliweka feelings zako kwenye beats mkafanya, na ndio maana kazi hapa tunaisikiliza, si ndio? Eh?
Yeah.
Tunasemaje, alikushirikisha tena baada ya hapo kwamba nataka nitoe ngoma, tunaenda location kushoot na nini, kama una some ideas na nini?
Ibraah. Unajua kabla ya hapo, kabla ya kufanya hiyo Nafunga Mwaka, kumbuka hapo nishamrekodi nyimbo miezi 6 nyuma.
Mm. Mm. Nyuma.
Kwa sababu hata Nafunga Mwaka imetoka mwezi wa 12.
Okay.
Sasa alivyokuja kusikiliza ile biti, baada ya kunipa ile idea, baada ya kusikiliza ile biti, akakuta nimefanya biti nyingine tofauti na Nafunga Mwaka.
Mm. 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 Mhm.
Kwa alivyokuja akazisikiliza akaona, kumbe mwanangu wewe noma kabisa, wewe ni swala la muda tu.
Mm.
Nikamwambia sikiliza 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 sikiliza, tukaanza tena kurekodi, ndo yakaanza kutoka magoma ambayo yanatoka sasa hivi.
Oh.
Kwa baadaye ndo akaniambia mwanangu wewe nitakufa na wewe.
Okay.
Mm.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Kondo Mm.
Ukiachana na Funga Mwaka, kuna project ngapi ambazo umefanya naye ambazo zimeshatoka?
Mm.
Yeah.
Nafunga Mwaka, kuna nyingine inaitwa Tano.
Yeah.
Kuna nyingine alifanya na Harmonize inaitwa Leo.
Ah, leo, yeah.
Yeah.
Nice.
Zote kwenye mikono yako.
Zote ni kwenye mikono yangu.
Okay.
Na nyingine alifanya na hii nyingine hiyo collab nitaka kuvujisha maskini ya Mungu.
Mm. Muda wake bado.
Okay. Ya kwake yeye na nani?
Yeah, na mtu mmoja hivi itatoka, lakini ambayo imetoka jana ni inaitwa Apite, imetoka jana.
Ah, kwenye ile EP yake pia ile ya.
Yeah.
Okay, kwenye
Umefanya
Kwenye Love Season.
Love Season
Yeah.
Okay.
apite kwamba mkitaka tuachane subirini shetani.
Apite. Hapo shetani labda apite hapo.
Oh, umeitengeneza wewe ile?
Nimetengeneza ile lakini mi ndio nilie create ile nani Love Season.
Oh.
Yeah, yeah.
Okay.
nayo
Hongera sana bana. Sasa safari yako ilianzia wapi mpaka ukafika hapo Kimambo Beats? Yaani ile background kwa ufupi hapo.
bwana. Kwa kifupi sana, tunajua safari ni ndefu.
Kabisa yani.
Mm.
Safari ni ndefu sana.
Hata kupata hiyo platform tu ya kuwa pale Kimambo Beats studio inawezekana haikuwa rahisi.
Lakini sitaki kuzungumza kwa urefu sana.
Mm.
Nizungumze tu kiufupi.
Mhm.
Mimi ni mzaliwa kwanza wa Sumbawanga.
Asante. Mbali sana huko.
Na Sumbawanga na mziki mimi nilianza kushikashika 2014 nikiwa na miaka 14.
Mhm. Asante. Hmm.
Na alianza kunifundisha ni babangu mzazi.
Eh eh.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Alikuwa na uwezo wa kupiga vyombo vya muziki.
Alikuwa kipindi kile alikuwa ni mwalimu wa kwaya.
Ah.
Yeah, alikuwa ni mwalimu wa kwaya, so alikuwa anajua kupiga gitaa, anajua kupiga kinanda na alikuwa na uwezo mzuri sana wa kuandika nyimbo.
Mm.
Mpaka sasa hivi anaandika nyimbo.
Okay. Nitaka niulize Mshua amepita vijana jazz, kumbe alikuwa kwenye kwaya.
Yeah, lakini
Oh yeah.
yeah, so alivyokuwa kipindi hiko nimejifunza funza, baada ya miaka kusogea sogea kidogo ndo nikaanza kuona mbona mimi naona nikiwa producer itakuwa noma.
Ehe. Mhm.
Kwa hiyo ya producer nilianza kuigundua nikiwa niko na miaka 14.
14. Nyumbani kwa wazazi.
Yeah, nikiwa 14 nikiwa niko form 2, form 2, form 1.
Asante. Okay.
Yeah. Kwa nikawa nikitoka shule napitia studio.
Kwa Mshua.
Hapana, baba hakuwa na studio.
Ah, kwa watu wengine.
Ya pale kulikuwa na jamaa mmoja hivi ni mwalimu wangu aliyekuwa ananifundisha, sasa alikuwa anaitwa Godfrey Kapange.
Okay.
Kipindi hiko Sumbawanga studio zilikuwa nyingi nyingi.
Mm.
Ye jamani wa Mbeya. Kwa hiyo alitoa studio Mbeya akaipeleka Sumbawanga.
Akaja nao Sumbawanga. Mhm.
Kwa hiyo ile studio ikakutana na mimi pale.
Mhm.
Nijifunza funza pale, nikapata idea kwamba niende Dar es Salaam. Sasa naenda Dar es Salaam 2015 sasa hiyo.
Mm.
Naenda Dar es Salaam kufanya nini? Sina ndugu, sijawahi kufika.
Kwa shule tuliacha.
Shule niliacha kiukweli kabisa.
Asante. Mhm. Maana 2014
Elimu yangu ya yellow menu pinki ndio hiyo hiyo, lakini
Mm.
mm.
namshukuru Mungu hata kwa hapa nilipo.
Tukaenda zetu Dar.
Dar es Salaam.
Mhm.
Kuna mtu tu alikuja, unajua issue inavyokuaga bana kwenye maisha yetu. Acha tu niongee.
Mm.
Mm.
Inavyokuwa kwenye maisha yetu sisi ni binadamu tumeumbwa tuishi.
Mhm.
Lakini anayepanga ratiba maisha yetu sisi ni Mungu.
Ni Mungu.
Na actually huwezi kumwambia Mungu na namuomba Mungu nipate milioni 10, akaenda akaichukua milioni 10 akakupa kama amana, hapana.
Nataka hichi. Akakupa. Mm.
Ila yeye anakupa watu ambao kufanyika daraja kufikia kupata nini milioni 10 yako.
Wakupe hizo milioni 10.
Mimi Mungu alinipa mtu.
Okay. Mhm.
Alikuja kupiga tu magitaa kutoka Dar es Salaam, kuja kupiga magitaa Sumbawanga, anaitwa Yona Abiudi.
Mm. Sumbawanga. Mhm. Yona Abiudi. Mhm.
Akanikuta studio pale nafanya fanya tu usafi, sijui chochote. Yaani mimi nilikuwa napenda tu kushinda mazingira studio.
Kushinda hapo.
Kwa nafanya usafi, nikimaliza naanza tu kupiga kinanda kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa na idea nacho.
Ulikuwa na okay.
Kwa baadaye akaniambia unaweza kurekodi vocal, nikamwambia naweza, wakati siwezi.
Mhm. Mbele kwa mbele.
Kajichanganya, akaniachia pale, kaenda kutafuta chakula, mimi kaunda na rekodi, nimeharibu vya kuharibu, katengeneza.
Mm.
Baadaye nikamuomba, akaongea na mzee wangu Mchungaji Ezekieli, bwana naomba niondoke na kijana wenu.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Ikapita hiyo.
Ikapita hiyo.
Tukaenda Dar.
Wakati huo sasa kuna story nyingine huko nyuma kwamba mzee akaona wewe kwa sababu umekataa shule na kupeleka kijijini kwa mjomba wako ukalime huko. Nimelima huko.
Mm.
Akitegemea mimi nitamwambia mzee nirudishe shule, wapi?
Nirudishe shule. Okay.
Sitaki shule, nataka mziki. Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mzee akamruhusu, nikaondoka na Yona kwenda Dar es Salaam.
Tukaondoka na Yona. Mhm.
Dar es Salaam pale ndo nikaanza kujiconnect na watu.
Mm.
Naenda kanisani alipokuwa nasali Yona pale, na wakati Yona alikuwa na kinanda nyumbani na gitaa.
Mm. Mm.
Kwa akawa ananifundisha pia.
Mm.
Naenda kanisani napiga, naanza kupewa zile dili, bwana kuna tamasha sehemu fulani bwana twende.
Nenda.
Naenda napiga, napata hela.
Mm.
Naenda kwa producer, namshika mkono kidogo, ananipa studio session, naanza kujifunza kutumia ma FL, ma Cubase na nini.
Unafanya. Mm.
Studio ya kwanza mimi kuingia kwa Dar es Salaam ndio ilikuwa kipindi hicho, ndio ilikuwa studio nambari 1 kwa Tanzania.
Mhm. Nani huyo? Majani.
Inaitwa Wanene.
Ah, Wanene.
Wanene noma sana.
Ya, inaitwa Wanene. Muda mrefu sana.
Okay.
So ni mengi sana ya kuongea, lakini
Na town pia hapo ulikuwepo.
Kwenye studio session tukakutana na mzee Mambo. Ah, ndio ukasema una
Na hapa mjini Makambako ilikuwaje sasa?
hapa Makambako nilikuja, alinichukua bwana V2K Mnyama.
Mm.
Ah, akakutoa Dar akakuleta huko.
No, alinichukua Mbeya. Mimi nimetembea mikoa mingi bro.
Safari nyingi hapo.
Hapo Mbeya hapo kabla hujaenda Dar es Salaam hapo Mbeya. Okay.
Hapo Mbeya kwa sababu pia pale Mbeya ni kama nyumbani pia.
Mhm. Tuna ndugu zetu pale.
Kuna ndugu zetu wako pale, lakini rafiki zangu wengi ambao nimesoma nao wako hapo, wengine wasanii wakina Mr.
Wako pale.
Neka wako hapo.
Mm, mm.
Sawa.
Okay.
By the way, kwenye tasnia ya mziki, from what I know, kuna namna kidogo inataka shule pia. Naelewa kwa sababu vitu ambavyo unataja ni vya.